Hatuwezi kuacha nchi yetu ifanywe kama vile shamba la mtu mmoja kabisa kabisa. Tupambane, lakini tupambane kwa busara, kwa busara kubwa, sio kwa maguvu. Mkiwafanyia maguvu watamaliza siku mbili tu, lakini lazima vichwa vikae kuunda, kuona mikakati gani tutaweza kuwashinda hao. Na mimi nasema kama nilivyosema jana kwamba hakuna pahala popote duniani ambapo umma katika lao wanashindwa. Hakuna. Kazi yetu kwanza sisi ni kuwakusanya Watanzania. Mobilization. Kazi ya mobilization lazima iwe kubwa, tuwakusanye Watanzania. Tukishakuwa na jeshi la Watanzania rasmi rasmi, ni wanachama wa ACT Wazalendo. Onesheni kadi zenu. ACT Wazalendo. Tena mmenipa heshima. Kunaambia kwamba nichukue kadi namba 1. Mama yangu wewe. Mimi jana niwaambia waandishi wa habari, sisi tunakwenda ACT Mzalendo, wala hatutarajii kupata cheo chochote hapo kabisa kabisa. Hatukuja kuiteka ACT Wazalendo, tumekuja kuongeza nguvu kwenye ACT Wazalendo ili sasa Watanzania wajue kwamba kuna chombo ambacho wakikiunga mkono wataweza kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa, ya kiuchumi na kila aina katika nchi hii. Haya mambo ya kujisifu tu, tunafanya hivi tunafanya hivi, lakini mwananchi analala njaa, hayana maana yoyote. Wananchi wanachotaka uhakika kwanza, kesho, sio leo, kesho na kesho kutwa nitakula nini? Watoto wangu watapata elimu ya aina gani? Kwa nini mkenda chama kidogo mkaacha vyama vikubwa? Jibu langu nikamwambia hivi, mimi nilipofukuzwa CCM wakati ule ni wakati wa chama kimoja, hakuna chama kingine kujiunga, wala huwezi kuanzisha chama chako. Ukafukuzwa, tukakubali hali hiyo, lakini haikuwa kwamba wametuzuia tusifanye siasa katika nchi yetu. Tulifanya siasa nje ya Chama cha Mapinduzi, tukaanzisha mapambano nje ya Chama cha Mapinduzi. Vuguvugu likawa kubwa sana na kubwa, tukidai demokrasia katika nchi, tukidai katiba mpya ambayo itaruhusu mfumo wa vyama vingi katika nchi. Tukaunda kitu kinaitwa kama huru. Vuguvugu lilikuwa kubwa sana, na huku wenzetu najua Tanganyika hawakukaa kimya, walikuwemo watu mbalimbali, lengo lao ni hilo hilo,